Wetu wa dini, viongozi wa chama kata hii ya Nyamwaga na kata zingine, waheshimiwa madiwani waliokuja kutoka Mwanza na wale wa Tarime vijijini, lakini ndugu wafiwa, wanafamilia, wananchi wote mliokuja hapa kwa maelfu, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana kwa msiba huu mkubwa. Historia imeelezwa kwamba marehemu alikuwa ni mdau, ukienda kwenye elimu ulikuwa unamkuta. Kwa sisi walimu tumenufaika pia na mkono wake, lakini tulikuwa naye kwenye siasa, kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo hili, na tumekuwa naye katika hatua mbalimbali. Na mimi bahati nzuri nimefika Mwanza katika kata ya Mahina, wakati ule nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI kwenda kukagua kituo cha afya na kuzindua katika eneo hili. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye kwa kweli mimi ningesema kwamba kila mtu hapa alipo, kila unachokifanya kila siku ndio unaandika historia yako. Watu hapo wangepata muda wangeeleza walipoanza kutirika kuanzia shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu, na alijiendeleza na michezo, lakini na mambo ambayo wamefanya. Wenzako watu wamepita hapa wengi wametoa ushuhuda. Tungetamani kupata kina Bwire wengi ambaye nafasi mbalimbali ametengeneza, ameajiri vijana na amepunguzia adha. Kwa hiyo ndio maana watu wamekuja kwa wingi hapa kuja kuomboleza kifo chake, kwa sababu wamegusa watu wengi zaidi. Tumwombee kila la heri, Mwenyezi Mungu ampokee kwa mikono ya wema, apumzike kwa amani. James Marwa Bwire. Watu wa Mwanza nawashukuru sana, mmetuonyesha upendo wa hali ya juu, mmetuma salamu kwamba Bwire alikuwa ndugu yenu mwenzenu katika shida na raha, na ndio maana mmefunga safari kuja kumsindikiza. Mungu awabariki sana na kurudi salama. Lakini pia watu wa Lisancho, mimi nimekuwa nikiwafuatilia kazi ambazo mnafanya maeneo mawili matatu hivi, ninawapongeza sana. Nafuatilia namna ambavyo mnachangisha fedha zenu, namna ambavyo mnazitumia, lakini kusapoti shughuli mbalimbali ambazo kwa kweli msiba huwa hauna barua, inatokea kwa dharura. Sasa mimi nataka nijiunge kwenu ili niwe mwanalisancho baada ya kujiridhisha kwamba mnafanya kazi nzuri. Nitawapa hiyo shilingi milioni 5, alafu na mimi nitakuwa mwanachama ili tuendelee kushirikiana. Nataka niwaambie watu wa Tarime na watu wa mkoa wa Mara, sisi tukivuka hapo Kirumi tunaitana poti poti, lakini ukiwa hapa kuna mambo mengi tunazungumza. Ile tabia ukiwa Kirumi, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Mwanza tunaheshimiana. Ningetamani niendelee hiyo hata tukiwa hapa katika majimbo yetu hayo. Kama kuna viongozi, kila mtu apate nafasi yake. Dar es Salaam wanayo ile UWIDA, mimi ni mlezi wao, niliandika ofisi nikiwa mbunge wa Ukonga, wanaleta misiba hapa mara kwa mara. Inafarijika kwa sababu wetu tukipoteza maisha hatuwezi kutangatanga. Tunawasihi hata hapa Nyamwaga kwenye kitongoji. Amekuja mwenyekiti wa kitongoji amesema ni mwenyekiti wa maafa, lakini mwenyekiti wa kitongoji. Shida haina hodi. Jitahidi sana ushirikiane na wenzako kwa kile unachokipata. Wenzako wakipata shida nenda, wakiwa sherehe nenda, na wewe ukipata shida watakushika mkono, hawatakutupa. Naomba mniruhusu dakika moja tu niseme jambo ambalo watu wote waliopita hapa wamekutana na changamoto hiyo, na kuna maneno yanazungumza. Jambo la kwanza, hii barabara ya kutoka Ungabele, Nyamwaga, Nyamongo kwenye barabara hii, nilikuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, nilimuomba Mheshimiwa Daktari Samia na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa akiwa waziri wa ujenzi kwamba tunapoweka barabara katika nchi na mimi kidogo nipate kipande, tukapata awamu ya kwanza kilomita 25 na awamu ya pili inaanzia Kwinogo Nyamongo kwenda mpaka Mkutu Serengeti itakamilika. Tumeanza ujenzi katika eneo hili, ujenzi ulikuwa unaenda vizuri, na hata kipande cha Serengeti Mugumu kuna mkandarasi yuko site. Shida inatokea sio siri, mkandarasi anadai hapa shilingi bilioni 8, anapokea za kutosha na hajalipa. Mimi kama mbunge nimesema kila mahali, nimemwona waziri mkuu, nimemwona waziri wa ujenzi, na juzi nimeuliza swali bungeni, ahadi ya serikali, kulikuwa na shughuli nyingi muhimu zimefanyika, wameanza kuleta fedha, barabara ijengwe. Ninaomba mtuvumilie, safari ni hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa kupata barabara, tumeshaipata. Mama Samia kazi inaendelea, ninaamini kabla mwaka huu hujaisha ujenzi wa barabara hii utakamilika, na tumekubaliana kila kijiji kutakuwa na mataa, na hapa Nyamwaga kutakuwa na taa za kuonyesha kwenda Nyamongo, kwenda Kisangura na maeneo mengine. Kwenye Nyamwaga kutakucha, tuvute subira. Jambo la pili, Watu wanapoteza maisha hapa, wanaenda miili yao tunahifadhi ama Sirari ama tunapeleka Tarime mjini au tunapeleka Nyangoto Nyamongo. Mama Samia anapozungumza hapa ametupa fedha milioni 900 zipo kwenye akaunti hapa hospitali ya Nyamwaga kwenye halmashauri. Shida iliyotokea ni mfumo wa NeST. Tumezungumza hapa na mambo ya manunuzi, kumekuwa na changamoto kubwa. Viongozi wote nchi nzima wanalia mfumo ni wa hovyo kabisa. Tumeupinga mpaka bungeni. Watu wamepita makazi sana hapa halmashauri. Fedha zipo kwenye kata. Sasa leo mfumo huu kwa kweli kutendea haki wa Tanzania. Leo mbunge anasema hapa, lakini hapa Nyamwaga kuna milioni 900. Hapa JK kuna milioni 200. Hili jambo la halmashauri kuna zaidi ya bilioni 3. Hakuna hela ambayo leo serikali zetu zipo hapa, lakini mfumo wa NeST, mambo ya manunuzi yametuchelewesha. Nataka niombe ndugu zangu wa Tarime vijijini na watu wa Nyamwaga, hapa tuna jengo la mochwari, fedha imekamilika na cheki imebaki. Tukikamilisha mfumo wa kuweka fundi hapa akaleta ambao hana uwezo, tumemuondoa tumepata mwingine. Changamoto ya mwisho ambayo inahusu watu wa Nyamwaga, tulipata shule ya sekondari ili jengo pale Kisangora, lakini shule ile walikuja wataalamu, tulikuwa hapo JK tunafanya kikao cha halmashauri. Walipotembelea eneo hilo, wale baadhi ya wananchi walishika upinde. Waliposhika upinde, wataalamu wakakimbia, ikaonekana hapa hakuna amani, eneo halina usalama, shule imehamishwa kupelekwa Mwibara. Lakini nimeomba eneo hili ni serikali, tumeshapata hati, tumeomba kupata kituo cha nesi ili eneo litumike, na wanapopata nesi hapa watahudumia watoto katika eneo hili. Mwisho niombe wataalamu wote mliokuja hapa kufanya biashara, Nyamwaga ni mji wetu, hapa ndio makao makuu ya halmashauri, miradi inaendelea, soko litajengwa, stendi itajengwa. Tunachoomba nyie, ile miradi ya serikalini tuacheni na Mheshimiwa Vatican Mwita, tutafanya, lakini mje mjenge mahoteli hapa, mjenge mahoteli kwa sababu tuna watumishi wengi wanakaa mjini kwa sababu ya upungufu, na kujenga hoteli hapa ni fursa. Hatuna kumbi za mikutano na kujenga utapata fedha, na Tarime DC kuna fedha ya kutosha. Wasalamu alaikum, poleni sana, Mungu awabariki sana, tuko pamoja. James apumzike kwa amani ya Bwana. Asante sana.
Asante sana.